J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. It's another time, karibu sana kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufollow pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram @JRMtitaTV, TikTok ni @JRMtitaTV, Facebook ni J&R Mtita TV. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools na KD Car Accessories. Hapo baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Tunafahamu Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League ikiwa imekamilika, bingwa tayari amepatikana ni Young Africans. Tukija pia kwenye ngao ya jamii alichukua Young Africans na Azam Sports Federation Cup. Young Africans ndiye ambaye bingwa msimu huu 2022-2023. Mataji yake yote hayo ameyatetea kwa sababu msimu uliopita 21-22 pia aliweza kuyatetea akiyachukua yote, na msimu huu akiwa ameyachukua tena na kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu hapa ambao umeisha hivi karibuni. Sasa haya yote mafanikio yanachagizwa kuwa na mwalimu mzuri kwenye kikosi hiko cha Young Africans, mwalimu Nabi, lakini pia wachezaji ambao wazuri, na matarajio ya mashabiki wa Young Africans, wananchi wa Jangwani wakitaka kuona klabu yao ikiendelea kufanya vizuri kama vile ambavyo mwalimu Nabi ameacha mafanikio hayo kwenye kikosi cha Yanga, furaha wakiitaka kuendelea kuwepo. Sasa japokuwa Young Africans kumekuwa na mvunjiko katika benchi la ufundi, lakini pia hata wachezaji baadhi wakiwa tayari wameshapewa mkono wa kwaheri, kauli ya thank you ikiwa imetawala Tuisila Kisinda, lakini pia Ambundo akiwa jana ametangazwa kuondoka rasmi kwenye kikosi cha Young Africans. Wengi wamekuwa sasa wakitaka kujua nani ambaye anakuja kwenye benchi hilo kushikilia, kuvaa viatu vya mwalimu Nabi ambavyo vimekuwa ni vigumu sana kutokana na mafanikio ambayo tayari ametengeneza kwa misimu miwili, kuja kuwaaminisha sasa wananchi wa Jangwani, kuja kuwaaminisha mashabiki wa Young Africans kwamba furaha bado itaendelea. Lakini pia wakitaka kuona wachezaji ambao watakuja kwenye kikosi cha Young Africans, imekuwa ni tetesi, baadhi ya wachezaji wakihusishwa kutoka South Africa kama Chivaviro ambaye alikuwa ni mfungaji bora pia kwenye shirikisho barani Afrika, ambaye alikuwa akichuana na Fiston Kalala Mayele ambaye amemzidi kwa mabao kumtaka winga wa TP Mazembe. Lakini pia hata jana tumeona tetesi zikihusishwa na mchezaji kutoka ASEC Mimosas. Mengi sana amekuwa akiongelewa kuhusiana na klabu ya Young Africans. Kubwa sana ni jana pale airport aliporudi kinara mabao NBC Premier League ambaye ni Fiston Kalala Mayele akifungana na Saido Ntibazonkiza ambaye pia amefanya vizuri sana kwenye msimu huu. Gari limewaka, na tunasema hivyo kwa sababu tukiona vilabu mbalimbali vikitaka kuwinda saini yake kuipata, wakihusishwa baadhi ya vilabu vikubwa sana hapa Afrika, yani Giant wa Afrika wakitaka kuwinda saini yake Fiston Kalala Mayele alipokuwa akirejea kutoka kwenye timu yake ya taifa kurudi kwenye ardhi ya Tanzania sasa kujiunga na kikosi chake cha Young Africans na familia yake ambayo ilikuwa ameiacha hapa Tanzania. Alikuwa airport na mwalimu Nabi, tukiona kwenye picha Nabi akiwa anaondoka, Fiston Kalala Mayele akiwa anaingia. Yani Nabi akiwa anatoka nje ya nchi kuondoka, lakini Fiston Kalala Mayele akiwa anaingia, ikisemekana Nabi sasa anaenda kwenye majukumu yake au anaenda kumalizana na waajiri wake wapya ambao ikisemekana kwenye tetesi ni Kaizer Chiefs. Sasa taarifa ambazo nimezipata kutoka kwenye chanzo kimoja cha habari kinasema kwamba mwalimu Nabi bado mambo hayajawa vizuri kwenye waajiri wake wapya. Kuna utata fulani ambao unaendelea kutokana na matakwa ya mwalimu Nabi, vile ambavyo alikuwa akitaka kufanya kazi na hao waajiri wake wapya. Nabi mambo magumu yasemekana huko Kaizer Chiefs. Taarifa kutoka Afrika Kusini zinathibitisha kuwa hakuna uwezekano tena wa kocha Nabi au Nasreddine Nabi kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs, na tayari mwakilishi wa kocha huyo aliyekuwa Afrika Kusini tayari ameondoka siku ya leo. Utata umeanza kutokea ni kwamba Nabi alipendekeza aingie na benchi lake la ufundi klabuni hapo, kitu ambacho uongozi wa klabu ya Kaizer Chiefs haukuliafiki kwa kuwa tayari walikuwa na watu wao kwenye benchi la ufundi. Inafahamika uongozi wa klabu hiyo imekubaliana kusaka kocha mwingine atakayekubaliana na matakwa hayo. Sasa hizo ni taarifa kutoka Afrika ya Kusini za tetesi, ikisemekana kwamba Nabi bado hajaelewana bado na waajiri wake wapya, na tayari ambaye alikuwa ni msimamizi wa jambo hilo ameshaondoka Afrika Kusini, mwakilishi wa Nabi. Sasa kutokana na taarifa hii kwenye mitandao ya kijamii, tunafahamu Young Africans walitoa taarifa kuhusiana na kukaa mezani na mwalimu Nasreddine Nabi kuingia naye mkataba mpya, lakini kocha alikataa na yeye kusema kwamba anahitaji akapate changamoto mpya. Ina maana akapate changamoto mpya kwenye timu mpya ambayo yeye ataenda kuifundisha. Wao Yanga wakisema kwamba walikaa mezani na mwalimu, lakini aliwapa ya kwake ambayo ni hayo nimekwambia. Lakini taarifa pia kutoka kwenye mitandao ya kijamii, kutoka kwenye ukurasa wa Nabi ulisema kwamba yeye hakukaa na Young Africans, lakini alikuwa ameshapata ofa ya kwenda huko, so mkataba wake umeisha, aliamua kutimka na kuondoka kwenda kufanya kazi kwa ajili yao wapya, yani kwenda kufanya nao mazungumzo kwa ajili ya kazi. Labda kutokana na hilo ambavyo unaliona, yawezekana mwalimu Nasreddine Nabi unadhani anaweza karejea kwenye ardhi ya Bongo kuja kutumikia au kuelewana pia na waajiri wake hao ambao wameachana nao hivi karibuni, Young Africans kumpa kandarasi nyingine, kutokana tumeona jana ndio siku ambayo walikuwa wameondoka kwenye ardhi ya Tanzania. Yawezekana labda kuna mazungumzo yote ambayo yameendelea na klabu yake ya Young Africans, au hizi taarifa wewe kama mwanamichezo unazipokeaje? Zidadavue, maoni yako yatakuwa muhimu sana hapo chini. Nipe maoni yako, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Lakini pia kama utakuwa umesubscribe, tufollow pia kupitia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitatv, kwenye TikTok pia ni hivyo hivyo @JNRMtitatv. Tunapewa udhamini mkubwa sana na KD Car Accessories. Hawa ni wakali wa kupimpu ndinga, wanapatikana pale Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Ukifika pale unaweza kujipatia vifaa mbalimbali vya magari, wanashonea na kuuza seat cover. Mbali na hapo, wana spray kali za magari, wana Android radio size zote, mziki wa magari unapatikana pale KD Car Accessories. Bila kusahau pia KD Car Accessories wanauza carpets za magari na cover za kufunikia magari. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Inakuwa ni vyema sana kama leo utachagua KD Car Accessories. Pia tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Pia ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Wanatoa pia elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye. Watafute kupitia kurasa wa Instagram kama @SullivanProvostSchools na website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?